Mwana-kondoo ameshinda. Bwana Yesu apewe sifa. Uhuru wa Yesu. Shalom, shalom. Tumsifu Yesu Kristo. Ninakuja majira haya mbele zenu, nawaletea somo linalopatikana Injili kama alivyoiandika Marko Mtakatifu sura ya 13 mstari wa 21. Sura ya 13 mstari wa 21 anasema, na wakati huo mtu atakapowaambia Kristo yuko hapa ama Kristo yupo kule, msisadiki. Kristo yuko hapa ama Kristo yuko kule, msisadiki, yaani msiamini. Watu wa Mungu tunapaswa kuchunguza Biblia inasema nini, maandiko yanasema nini, neno la Mungu linasema nini. Sio tu kila kitu cha kuambiwa wewe umeshika unaanza ukifanyia kazi. Chunguza maandiko yanasemaje kuhusu hilo neno. Kwa Yesu anawaambia wanafunzi wake kwamba na wakati utatokea watu ambao wataambia Yesu yuko hapa ama yuko kule ama yuko hapa Mbeya ama yuko Dar es Salaam ama yuko kwa mtumishi fulani, msiwasadiki hao watu. Kama watakwambia Yesu yuko mahali fulani, yuko mahali fulani au yupo huku, njoo huku, msiwaamini hao watu. Msisadiki kabisa juu ya maneno yao, bali chunguza neno la Mungu. Neno la Mungu ndiyo taa, ndiyo dira, ndiyo sheria, ndiyo kila kitu. Litakupa habari zote kuhusu Yesu Kristo ya hai. Neno tuliosoma, Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi wake mambo yatakayotokea siku za mwisho. Anawatahadharisha kuwa wakati huo wa mwisho watatokea watu watakaokuja kwa jina la kwake. Watajipa majina ya ajabu ajabu, majina makubwa, majina yenye utisho, hata mtu akiyasikia anaogopa. Watakoroma kwenye redio, kwenye vyombo vya habari, mpaka mtu utaogopa. Lakini anasema msiwasadiki, msiwasadiki. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Watawaongopea watu, lakini Kristo anasema msisadiki mambo hayo wanaowaambia. Unaposoma Ufunuo 1:7, Ufunuo 1:7 panasomeka hivi. Ufunuo 1:7. Ufunuo 1:7 pasema, tazama yuaja na mawingu, na kila jicho litamuona, na hao waliomchoma, na makabila yote ya dunia yataomboleza kwa ajili yake. Naam, amina. Aha, kumbe neno la Mungu linatuambia Yesu atakapokuja, anapokuja kwa wakati huo hataonekana sehemu fulani, hataonekana kwenye mlima fulani, hataonekana kwenye dhehebu fulani, hataonekana kwa nabii fulani, hataonekana kwa mchungaji fulani, bali kila jicho litamuona anapokuja. Na wale ambao walikuwa wanafanya maasi ndipo wataanza kushangaa, wataanza kuona la, sasa jamani, ningekuwa ningefanya nini na nini. Yesu ameshafika, anakuja. Kwa achana na hizi changamoto ambazo zinatokea kwenye maisha ambazo zinafanya watumishi waanze kujiinua waseme kwamba Yesu yuko hapa, Yesu yuko pale, Yesu yuko kule, Yesu yuko mlimani, Yesu sijui yuko kwenye maji mengi, Yesu yuko kwenye maji machache. Anasema msiwasadiki hao, ila Yesu atakapokuja kila mmoja atamuona. Hata wewe ambaye unaweza ukawa na hali ambayo sio nzuri, yaani sio nzuri kwa mfano wa dhambi, yaani una dhambi za kutosha. Hata watumishi wa Mungu hapo kuambia kuhusu habari ya neno la Mungu unabeza, hauko tayari kujitoa kwa ajili ya kumtumikia Mungu, unaona kama hii dunia ni ya kwako. Siku ya Yesu utamuona. Wewe ni mlevi utamuona na utajutia kwa ulevi wako. Wewe ni mzinzi utamuona na utajutia kwa uzinzi wa kwako. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa kila mtu utamuona. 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 Kwa kama utamuona ndipo utaanza kujutia, sasa ungesema heri ningemtumikia Kristo, nisingetumikia wanadamu.
Nisingetumikia wachungaji na mitume na manabii. Nisingetumikia mali yangu, ningemtumikia Kristo. Kwa wakati huo kila mtu atamuona. Kwa mstari huu wa Ufunuo unasisitiza kuwa kuja kwa Kristo hakutakuwa na kificho, kutakuwa ni wazi, kila jicho litamuona. Kwa hiyo neno linatutaka kutokubaliana na kila jambo linalotolewa mbele ya macho yetu, kila jambo ambalo linatolewa na kila mtu ambalo halina maana, sio la kulipokea. Maana watumishi wengine sasa wamekuwa wanasiasa. Wanaenda siasa kwa neno la Mungu, wanaenda siasa kwa Yesu. Kwa hiyo tusiye kila neno tunalipokea, na tuchunguze maandiko yanasema nini. Neno la Mungu ndio kila kitu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa mwandishi katika Injili hii alikuwa anataka kutuambia watu tusimame katika imani, tusiyumbishwe na mambo ya dunia. Lakini pia alitaka kuwatia moyo watu wa kule Rumi, na anatutia moyo sisi watu wa hapa. Neno lilifaa wakati ule na linatufaa sasa. Kwa anatutia moyo tusiumbishwe kwenye imani zetu. Tusikosanishe, tusiwe watu wa chuki kwa sababu ya imani, tofauti ya tamaduni, sijui na nini. Hapana. Tumtumikie Mungu. Tumwamini Mungu peke yake. Maneno ambayo tunaambiwa na watumishi wetu sawa, wapakwa mafuta, kitu tuyachunguze. Tuyatafakari, kufuata neno la Mungu ambao ndio taa, ndio dira, ndio kila kitu. Sio kila kitu unapewa tu kama sumu na meza. Mtumishi amesema. Sasa akija huyo amesema umeamini, amekuja umetembea na mkaa unatembea na mkaa, amekuja wewe utembea na pilipili unatembea nao, amekuja wewe si na chumvi wewe kichwani unaweka. Chunguza maandiko yanasema ndio utumie vitu. Sina maana mbaya. Ila nataka kuelekeza mtumishi wa Mungu kwamba watu wanaokuja kwa majina ya kwao wanajifanya Kristo yuko ndani yao. Hapana. Yesu anasema msiwasadiki, msiwaamini watu hao. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Ndiyo. Kwa kama tulivyoona katika mstari huu, watatokea watakaoongopa kwa wao ni Makristo, kwa wao ni Kristo. Lakini hata sasa watu hao wa namna hiyo wamejiita manabii, mitume, na hata wengine kudiriki kujiita kuwa ni Yesu. Tumemsikia Yesu wa Tongorani huko Kenya. Mtu anajiita Yesu. Mpaka tumesikia mwingine anasema anajiandaa, anataka kupaa kwenda mbinguni, amempandisha juu ya mti. Kwa watu wanasema Biblia inasema chunguza maandiko. Sio kila jambo unaliamini. Chunguza maandiko haya. Haleluya. Kwa kuwa Kristo yeye yuko popote, yuko ndani yako. Sasa tunapozungumza hapa, yuko ndani yako. Anafanya mambo kwako wewe hujui tu. Unapolala usiku wewe umesinzia, yeye anapigana maisha yako, anapigana nayo. Anapigania usiondoke katika ulimwengu huu ili utimize ndoto zako. Na mimi nakutamkia kuanzia sasa, muamini Kristo. Watapigana na wewe lakini hawatashinda. Yesu atakuwa upande wako. Inawezekana kabisa ndugu wapendwa. Tumedanganywa, tumevutiwa na mitume, watumishi mbalimbali, wenye sauti kubwa, wenye sauti nono, wenye sauti za vichekesho, wenye sauti za namna gani. Lakini tukajichanganya. Simama katika neno la Mungu, simama katika imani. Simama katika imani. Simama katika imani. Imani yako ndio itakayo kuokoa, wala si mtumishi atakaye kuokoa. Naye anatafuta itakapotokea Yesu anakuja, naye atatafuta njia ya kwake. Kwa sasa neno hili maalum kwetu linatukumbusha kuwa Kristo yuko popote, yuko ndani ya moyo wako, yuko kwenye maisha yako, yuko kwenye imani ya kwako. Kwa hiyo endelea kumsikiliza huyo, endelea kumfuata huyo, endelea kumtegemea wewe. Na siku ya mwisho kila mtu atamuona. Yesu hatatokea ndani ya dhehebu moja tu, hatatokea kwa watu fulani tu, hatatokea kwa watu sio magani tu, atatokea kwa watu wote, dunia nzima tutamuona, kila jicho litamuona. Na wengine tutakie kwamba Yesu huyu ni Bwana.
Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa, jina la Bwana libarikiwe. Mungu akubariki kwa ujumbe huu mfupi. Endelea kufuatilia channel yetu ya YouTube, usisahau kulike na kucomment, kusubscribe pale, lakini hata kushare kwa wengine. Achia ujumbe wa kwako pia, tuendelee kutia moyo mtumishi wa Mungu, ili tunapoendelea tuendelee kufanya kazi ya Mungu tukiwaletea habari njema. Habari hii naamini itafika kwa watu mbalimbali, itafika Kenya, itafika Tanzania, itafika Malawi, itafika South Africa, itafika Marekani, popote pale watumishi wa Mungu, tuendelee kuiunga channel hii. Usisahau na kuwashauri na wengine waendelee kufuatilia mafundisho mbalimbali kupitia channel hii. Mungu akubariki. Amen.